Sawa, mimi natamani nikuulize swali. Of course ni nadhani umepita kama mwezi na sehemu hivi, niliwahi kufanya interview pia na msanii kutoka hapa pa Arusha anaitwa Fido Vato, na akawa amenielekeza kwa sababu kuna kipindi ambacho wewe ulitoa kidogo ngoma na yeye akaja akaandika zile mistari ambazo wewe umeziimba kidogo, na ili ikanipelekea mimi nimuulize pale Fido kama bana Fido, vipi hii ulionyesha kabisa pale dhamira ya bana ya kutoa ngoma na Mopa na nini, ukatoa appreciation za kutosha, uka appreciate kile ambacho Mopa anakifanya. Je, kuna lolote ambalo lije kutoka kwenu? Fido Vato akasema okay, sisi tayari bana tushaingia studio, tunafanya project, tupo tayari kwa ajili ya kuachia ngoma na MOPA LEE na vitu kama hivyo. Je, ni kweli tayari? Kwa sababu imepita muda kidogo hapa katikati, ni tayari MOPA LEE atakuja na ngoma na Fido Vato au hebu tuweke sawa.
Yani ngoma kiufupi, ngoma tayari tumeshagonga. Yaani hapa hivi suni wiki ijayo hivi unaweza ukashangaa mambo ni mengine kabisa.
Mambo yakalipuka.
Yakabadilika.
Okay.
Si unajua ni moto juu ya moto.
Okay.
Umeshaambiwa watu wamevimbiwa mistari wanajamba tu mavesi.
Bana, ninaomba sana hizi mistari huko mimi napewa basi, yani kimya kimya. Watu kama mnasema nini, watu wamevimbiwa?
Watu wamevimbiwa mistari wanajamba tu mavesi.
Okay. Sawa, haina noma bana. Mimi natamani pia uniambie watu wategemee nini kutoka kwa MOPA LEE kuanzia sasa hivi na kuendelea, kwa sababu naona ndo kama MOPA LEE sasa imeanza kuonekana, kwa sababu watu waliona tu audio audio audio, afu video imeanza kutoka rasmi hapa ya Mataitas. Kwa hiyo kumbe kuna mengi na mengi ambayo yanakuja, kama ambavyo pia MOPA LEE umesema kama bana, baada ya kuingia Mataitas kuna userious unauona kabisa, okay, kumbe kwenye muziki inabidi nifanye hivi na hivi. Nini ambacho wategemea mashabiki zako mpaka sasa hivi?
Yani mimi ninachotegemea ni sasa hivi kufanya, tutakuwa tubebe hii chuga yetu tuipeleke hata Sauzi kama tunaweza. Yaani tunaipeperusha haswa.
Okay.
Kama unavyoona sasa hivi moto zinalia. Miziki ambayo inatoka Chuga sasa hivi ni perfect sana.
Okay.
Watu yani unajua ukifanya kitu kizuri unawapa watu changamoto na wenyewe watafanya vizuri. Kwa hiyo yani vitu vizuri vitazidi kuja. Yaani mtu akifanya kizuri lazima na mwenzake atake kufanya kizuri zaidi.
Okay.
Kwa hiyo tunategemea Chuga yetu itaenda kusimama kwenye upande wa muziki. Aise, itakuwa ni noma sana.
Okay.
Brother.
Kwenye Mataitas wewe ndio ulianza verse ya kwanza, Nigasia akafuata verse ya pili na vitu kama hivyo. Hebu wewe mwenyewe tuanze. Hebu tupe ile verse la kwenye ngoma ya Mataitas ambavyo limepigwa hapa, tunapiga live kabisa bila kiingilio kabisa.
Aise, bila kitu.
Hapa tunakula zetu show ya bure kabisa. Hebu tupe zetu MOPA LEE lile verse.
Nakwambia mwanzo tulikuwa mafighter na ndo maana tumekuwa mataita. Mmeshindwa kufight na tuteta. Hatutaki mazoea na mahaters. Hili ni game la mataitas. Kaa mbali kama we ni paparazzi, unamnunia nana utakas. Hamna kilichopelea kwa mataitas. Mataitas tukitimba klabu, kila mtu anashika ulabu. Njoo karibu isipotosha vibe. Ankokevya kulambishe uwe bubu. Hapo utazinywa we mwenyewe hutatubu. Mataita pombe tunakomesha masugu. Nigesi na bamu wameshika makagugu. Jaji mezima. Bright yuko gado wazee kwa vurugu. Mataitas. Hatutaki mazoea na mahaters.
Bana, hapo hapo nikuulize hapo hapo kwenye mstari wako wa mwisho mwisho hapo ulisema Nigasi na Bamu wameshika.
Makagugu.
Ilikuwaje sema mpaka Nigasi na Bamu wakashika makagugu?
So unajua tena Nigasi na bamu wazee wa matoto nini?
Watu wa bebe.
Watu wa bebe ndo maana lazima wawepo, hata kwenye video utawaona. Wewe kwenye video hatujaweka mademu kwa sababu wameshaoa.
Okay.
Kasoro niga.
Niga inabidi na atuambie ukweli hapa.
Muulize.
Okay, eti Niga vipi? Ndo kama anavyosema MOPA LEE, wewe na Bamu ni mmeshika.
So unajua ndio maana unaambiwaje? Sanaa ni ubunifu. Kwa hiyo MOPA LEE pale ametumia ubunifu wa kuwaonyesha watu kwamba huko kwenye bata kuna fulani na fulani watu kibao wanashikaga makagugu, lakini yeye akaamua kuwatolea mfano watu wake wa karibu ambao pia angesema Hamisi na Asumani wameshika makagugu isingenoga, maana kina Hamisi wako wengi, kina nani si wako wengi, lakini aliposema Nigasi na Bamu wameshika makagugu, akasema, si Nigasi na Bamu, makagugu ni mamanzi, kwamba Club machali wengi wakiendaga wakisha, ndio maana ameweza kueleza kwa na machali wengine kwamba fulani atakulambisha uwe bubu. Ila ni gesi na bamu wameshika, yaani ile ni pare la mataita. Kwa hiyo anataja mataita, wale kuna taita huyu, ukiletea kweli kuna chali fulani ni mzee wa vurugu tu. Alafu kuna yeye ukitaka kilambo nini fresh, kuna mwingine yeye atakulambisha utakuwa bubu. Alafu sasa akicheki pembeni anaona wanaye sasa ni gesi na bamu wameshika makagugu.
Makagugu.
Huyo Brai yuko gado mzee wa vurugu.
Wavurugu.
Umeona kitu? Kwa hiyo ametumia sanaa, yani uhalisia, kwa sababu katika sanaa hiyo ya kuigiza au ya kuimba kuna sometimes tunauvaa uhalisia wa mtu.
Okay.
Ndio maana mtu anaweza akaigiza kwenye maigizo kama anakula madawa ya kulevya, lakini yale madawa ya kulevya. Kuna mtu anaweza akaigiza kama ni bosi lakini sio bosi. Kuna mtu anaweza akaigiza kama ni mwizi lakini sio mwizi. Kuna mtu anaweza akaigiza kama pasta au mganga lakini sio mganga. Kwa hiyo tunavaa uhusika katika sanaa ili tuwafikishie watu ujumbe katika mazingira ambayo yatawafanya waupokee kwa mikono miwili.
Okay.
Yeah.
Sawa, so labda kwa upande wa Mataitas, of course tumeshuhudia Mataitas video, sijaona sura ya mdada. Lakini Mataitas mpaka sasa hivi kuna wasanii wa kiume tu. Tutegemee labda kuna wasanii wa kike pia ambao watasainiwa Mataitas.
Of course sisi hatuna ubaguzi wa rangi, kabila wala jinsia, kwa sababu ni mwanzo. Ndo kama nilipokuambia kwamba ikitokea kuna mtu ametushawishi, tumeona anafaa kuingia Mataitas, awe ni wa kike awe ni wa kiume, tutamchukua. Na hatutamchukua tu msanii wa kike ili kuwaonyesha watu pia tunataka tuwe tumebalance gender eti kwa sababu tu kuna mwanamke. La, awe ana uwezo, ana uwezo wa kushika akili za watu, au sio, kushika hizi media, kusababisha watu wakaona Mataitas kuna kitu, basi inshallah atakuwa pia wa kike, lakini awe mkali. Kwa hiyo milango itakuwa wazi kwa watu wote wenye vipaji, iwe wa kike iwe wa kiume, maana Mataitas kuna watoto wa kike pia ni mafighter, wapambanaji. Ndio maana sasa hivi hata kwenye mpira unashangaa referee mtoto wa kike, linesman mtoto wa kike.
Okay.
Maana zamani ilikuwa hata kwenye muziki tu ilikuwa mtoto wa kike akiimba anaonekana muuni.
Okay.
Lakini sasa hivi watoto wa kike wanaimba na wanafanya vizuri. Umeshaona? Kwa hiyo it's all about time.
Okay.
Yeah.
Tumalize sasa bana, MOPA LEE ashatupa vesi lake lile bana. Hebu tumalize na wewe vesi lako hapa kwenye Mataitas, vesi la pili lile.
Jomba acha wenge mbwembwe kiunoni na jembe, kwa hiyo sitishiki na viwembe, dume la kweli halikulagi sembe. Mudson Mwafrika Taita, Perfect BIG Taita, JRG Taita, watoto bibi wamejiunga na mataita. Mahaters ni mawaiters, chuki zao mezani wanazileta, si tuna mix na bata, hakuna matata, meme ukikata tunawasha generator. Wa wa wa.
Hey, kuisha mzee wangu bana.
Yeah.
Dume la kweli hailagi sembe. Si dume la kweli linakula dona eh?
Dona kwa kutosha.
Eh.
Dume la kweli utakulaje sembe?
Okay.
Maana sembe ni mahindi yaliyokobolewa, na mahindi ambayo hayajakobolewa ndio yana kile kiini ambacho ni kina vitamin na kina nguvu na kila kitu.
Okay.
Hii tamtamu hii sio nzuri. Maana
Hivi ni gesi chips na ladha gani?
chips ni tamu mbaya.
Okay. Kumbe unakula chips eh?
Ina ladha ya chips. Unajua kuna kitu ambacho watu hawafahamu. Kama siku kuna kipindi tukiwa shule tulikuwa tuna chorus moja tunaimba, tunasemaje? Hataki kuoga. Akiulizwa eti anasema si hip hop. Apigi mswaki. Akiulizwa eti anasema si hip hop. Watu wanachukulia kwamba eti ukiwa mgumu eti ndio usile chips. Ukiwa mgumu ndio usile wali.
Okay, sawa, haina neno bana. Mimi nilikuwa na mengi na mengi sana ya kupiga story hapa na wanangu Chari mtoto baby aka Nigga C aka Compañero, niko na MOPA LEE pia, Mopa to the Lee. Eh bana, sasa hivi wakitaka kupata hiyo ngoma wanaipata pataje sasa hivi?
Bana, hiyo ngoma tu wanaingia pale YouTube, wanaandika Mataitas pale, wanapata video ya Mataitas. Pia unaweza kuingia kwenye account ya MOPA LEE, pia unaweza kuingia kwenye account ya Chali mtoto wa bibi, na kwenye all digital platforms wanapata hiyo ngoma ya Mataitas na ngoma zote za Mopa na ngoma zangu zote zipo katika all digital platform.
Okay. Yeah.
Na wakiingia katika mitandao ya kijamii tukuchukulia kama TikTok, kuna MOPA LEE pale na kuna Chali mtoto wa bibi.
Okay.
Yep.
Bana MOPA LEE, Mara nyingi huwa nakuona kwenye video zako, challenge zako, unapiga ma freestyle sana. Tuache na freestyle moja hapa la heshima kabisa.
Nakwambia kila kitu ni pesa, japo tunavyosaka tunateseka kila siku, nikipata sitatesa, jila ndo kitu sina, alafu sinaga kumsema mtu kwa kina, japo tunajifua na tunaogopeka zaidi ya mvua, na tukwasi kuchafua, ni kazi ya mama hatafua, hetu analeta maua, we shindana na umeme utakuua, sisi tutatusua, tutakuwa tuna mavifua, sitakuwa na kuwasugua, takuwa naomba dua nimiliki hata mashua, niwe hata na kakidi kani hita tamshua.
Eh, bwana ni hatari. Ni hata na kakidi kaniite hata mshua. Of course anaitwa Mopa to the Lee, anaitwa Mopa Lee. Alongside anaitwa Charlie mtoto baby, mimi hapa anaitwa Moni himself Mr. Kori 133. Endelea kubaki na Mnazi TV. Tulikuwa nao hapa. Story ni mingi sana, so cha kufanya endelea kusubscribe our YouTube channel kwa kubonyeza hayo maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata notification in case kama tukipandisha chochote ambacho tutakipandisha hapa. Yo, right now for now we out. Nadhani tukutane time nyingine au tukutane wakati mwingine kwa Kiswahili zaidi. We out. Wa wa wa.